Amen. Asubuhi ya leo ningependa kushukuru Bwana kwa kila mmoja wenu ambaye umefika. Bwana wa majeshi awabariki. Ukiona umefaulu kujipata katika nyumba ya Mungu, usiwahi chukua kwa mzaha. Tuliwahi soma andiko kwa kitabu cha Yeremia, inasema Yeremia akamwambia ndugu anaitwa Baruku kwamba niombee kwa sababu nimefungwa kabisa nisije nikaingia katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo unapojipata umekuja katika nyumba ya Bwana ili upate nafasi ya kuabudu, upate nafasi ya kusifu, ujue umepata favor kubwa na ushindi wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, naomba tuende kwa neno la Mungu, na kabla tujaenda kwa ujumbe ambaye nitanena asubuhi ya leo, ningependa tuangalie Proverbs chapter number 1 and verses number 7. Proverbs chapter number 1 and verses number 7. Kuna kitu ninahisi inakuja kwa moyo kutoka kwa lile andiko, na kama Biblia ni yako ni vizuri kuandika. Amen. Nasema amina. Na ninaomba mniwe na mtu wa kunisomea lile verse kama umepata.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
bali wapumbavu na nini?
Hudharau hekima na adabu.
Udharau hekima na adabu. Praise.
Maonyo dhidi ya kushirikiana na waovu.
Verse 7 peke yake. Biblia inasema kumcha Bwana, kila mmoja akisema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Bali wapumbavu udharau nini?
Hekima na adabu.
Hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Praise the Lord.
Amen.
Ninaomba asubuhi ya leo usiwahi fika mahali ukasahau kama umeokoka. Usiwahi kubali ile hofu ya Mungu itoke kwa maisha yako. Don't ever contradict yourself ya kwamba ufike mahali mpaka uone kama hakuna mbingu. Asubuhi ya leo nilikuwa nakumbusha na Roho Mtakatifu ya kwamba bado tuko katika safari. Sema safari. Biblia inasema sisi ni wapitaji. Dunia hii sio wenyeji wetu. Tuko hapa kwa muda mchache, hata wale mnanitazama kwa mtandao. Muda ambao tuko nao duniani hapa ni mchache, na siku moja kama leo hatutakuwepo dunia hii. Praise the Lord. Licha kwamba tunadai miaka nyingi, na hiyo miaka nyingi ambayo tunadai ni miaka ambayo tunasema miaka ya mkokojo. Maana yake ni ya kwamba kuna siku ambayo utaamka ukiwa mzee, na kuna wakati ambao ule uzee utakufikisha bila shaka, hata bila magonjwa, maana tuamini katika magonjwa, utalala. Baada ya kulala, Biblia inasema kutakuwako na siku ya kiyama. Sema siku ya kiyama. Maandiko inasema bahari itatapika wale waliowameza, makaburi yatafunuliwa. Maandiko inasema na wenye haki watasimama na kupaa juu kumlaki Bwana mawinguni. Oh, kama niko na mtu kwa mimi nasema haleluya. One day like today tutaamka kwa wale ambao watakatifu wataamka wapate uzima wa milele. Wale ambao ni waovu, ni wenye dhambi, Biblia inasema wataamkia aibu na kudharauliwa milele. So ni vizuri tunapoendelea kufanya biashara ya kila siku, tunapoendelea kufanya shughuli za kila siku, tunapofanya ile tunaita ujenzi wa taifa, don't forget that you are a child of God. Kama niko na wajasiri wangesema haleluya. Nasema usisahau ya kwamba you are a child of God, na wenyeji wetu sio hapa. Wapendwa, lazima tuweke tena nia kurudi kwa Mungu. Nasema lazima tuweke tena nia kurudi kwa Mungu.
Niliona andiko linasema kwamba njia ni pana iendayo wapi? Kwani mnaogopa? Simuniambie. Au tulisahau? Njia ni pana iendayo wapi? Uzimani. Ni uzimani? Evangelist. Uzimani. Njia ni pana iendayo wapi? Mautini. Mbali njia ni nyembamba iendayo uzimani. Praise God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, neighbor, usisahau umeokoka. Ongelesha mtu mwambie neighbor, usisahau umeokoka. Na kile itatusaidia kudumisha momentum ya wokovu ni wakati tunapokuwa na fear of the Lord in our lives, tunapoendelea kuimpress, tunapoendelea kuchochea ile hali ya kumcha Mungu katika maisha yetu. This morning nilipokea ujumbe ambaye kunibariki sana. One of the pastors, mmoja wa wachungaji, akawa ameoa, ni mchungaji, alafu tu akiwa mchungaji na ako na mke, ako na mke mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. And the same fellow, both of them, huyu ni mchungaji, huyu mwingine ni mshirika kanisani. Sasa plus mke wa mchungaji. Praise the Lord. All of them are workers in the house of God. Sijui kama hiyo inakubalika. Nauliza, sijui kama hiyo inakubalika. Praise God. Wakati wa ndugu walipoenda kumwambia ndugu, hii rumors tunasikia ni nini? Akasema, sasa wacheni kurely na rumors. It is true. Take from me. It is true. I have another wife. Now what I'm going to do, nitaenda kuachana na mambo ya kanisa. Na unajua hapo sasa ndio watu wamefika. Paulo anasema ni nini ambacho kinaweza nitenga na upendo wa Mungu? Ni nini hicho ambayo inaweza ni separate na upendo wa Mungu? Akasema ni njaa, akasema la hasha. Ni kukataliwa, la hasha. Kwenda uchi, la hasha. Hakuna kitu ambacho kinaweza nitenga na upendo wa Mungu. Anaendelea na kusema ni heri kuingia mbinguni ukiwa kipofu kuliko kwenda jehanamu na macho yote miwili. Heri kuingia mbingu ukiwa kiwete, mlemavu, kuliko kwenda jehanamu mzima mzima. Na mambo haya tunayohubiria yanaonekana kama watu wamezoea mpaka wanasahau kama kuna mbingu. One day kama leo, what we are preaching here itakuja kuwa real, itakuja to reality ya kwamba habari njema ya ufalme wa Mungu kuna siku ambayo itafika. Oh, kama unaamini sema haleluya. Unajua ninaamini Pastor John, isiwe tu kazi ninafanya hapa. Na Paulo akasema ninajihadhari isiwe ya kwamba baada ya kuhubiria wengine Pastor Peter waingie uzima, akasema na mimi nikaachwa. Kama kuna kitu ninaogopa na Mungu isiwahi ifanyike kwa maisha yangu, ya kwamba nisiwe tu busy preaching the word of God, na siku ya kiyama mimi niwe niambia kwamba nenda zako sikujui. Pale ndio Biblia inasema wengine watajitetea, watasema nilikuwa mhubiri, anaambiwa nenda zako sikujui. Wengine wanasema nilikuwa mwimbaji, anaambiwa nenda zako sikujui. Wengine wanasema nilikuwa, I was the greatest giver, akaambiwa nenda zako sikujui. Watendao maovu Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wamezoea Mungu kiasi ya kwamba hata kutukanana in the house of God imekuwa just ni kitu ya kawaida. Si ni kweli? Right from the pulpit mpaka watu huko wa kawaida. Sasa watu wamejisahau kama wameokoka. Ninaomba pokea neema ya wokovu kwa jina la Yesu. Nasema pokea neema ya wokovu kwa jina la Bwana. Usijiachilie kiasi ya kwamba umesahau ya kwamba kuna uzima. Na ndio Biblia inasema ya kwamba Elias, ni heri kuoa kuliko kuweka nini? Tamaa. Si ndio maandiko inasema? Ni heri kuoa kuliko kuweka nini? Tamaa. Ndio unaonanga siwekagi vikwazo sana mambo ya mtu akiamua kuoa. Ukipata ule mtu ambaye umeamua kuoa, unaleta open to the house of God, we bless you and then you continue. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa? Because ni heri kuwa na family, kuwa a family person kuliko kuwa mtu ambayo yani tuko na wewe hapa tunaamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, tarumbeta ikipigwa naamini tukutane mawinguni tukimlaki Bwana Yesu. Kuangalia nyuma hivi, mshirika ambaye nimemhubiria miaka nenda rudi, ako kwa ile mlolongo ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ongelesha neighbor, neighbor. Unaona wewe ni wa mringo gani? Lakini maana tuliomba maombi ya toba hapa asubuhi. Deacon Anthony peke yake ndio sasa sijui maana yako kwa hiyo maombi ya toba ya asubuhi. Tulipiga toba very serious hapa. Sasa ndio sijui, lakini naamini wale tulikuwa nao. Yesu sasa akishuka, sisi tutaondoka au namna gani? Unajua Biblia inasema kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa ukiri kwamba Yesu ni Bwana akasamehewa nini? Dhambi. Francis, hebu niangalie kitabu cha Daniel, I mean Daniel chapter number 12 verse 2 if I'm not wrong. Mahali inasema ya uzuri niko na mtu ambaye tayari amewawekea maandiko. Ndio hii. Soma hii kabla hatujatoka hapo. Tusome moja kwa moja pamoja. Tusome kwa ujasiri.
Lakini ikiwa hawawezi kujizuia, na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko
Ni afadhali kufanya nini? Kuoa kuliko kuweka tamaa. Ni heri kuoa. San Kevo. Ni heri vile ulioa Mwana Mwangeshi kuliko kuweka tamaa. Heri vile. Na unajua kuna watu ambao wanasumbuliwa na tamaa ya mwili. Unaona huyu unafikiri, na sio mmoja peke yake, hata wanawake wanaona siku hizi watu, nimegundua hivyo. Mwandiko, unakumbuka siku moja tulienda na wewe somewhere, tukipita hivi tulikuwa hata na wewe. Tulienda mahali tukasimama, sijui tulikuwa tunangoja nini pale. Tukiwa tu ndani ya gari kama kawaida yangu, napenda kuvaa official. Kulikuwa na wanadada wanasimama pale watatu, kwa na wewe. Wakaanza kuongea Kikuyu. Akasema Ngai. Na nilikuwa na ile bango yangu. Napenda kuvaa siku hizi jina kile Jacob ule ninyang'anya yangu tarudisha. Akasema Ngai, modo wenu mthakati. Ngai. Ngai. Sisi na wewe. Nikakaa tu kusikiza, hao naona kama sisikii mimi, niko tu kwa shughuli zangu. Watu hapa wameisha wanazungumza, they are talking about me. Boy. Kemunyito guo guy. Praise the Lord. Hata sikuwajibu na hata sikutoka. Mimi nilimaliza kile nilikuwa nangojea pale, tukaondoka tukaenda. I want to say this. Gusa neighbor, mwambie neighbor, warembo bado hawajazaliwa. Bado. Praise God. Add some men, bado. So it's up to you to make a serious decision. Useme ya kwamba nimeamua kuokoka. Nimeamua kuokoka. Sana nilihubiri ujumbe Marla about setting yourself free.
Maana kuna watu ambaye pasa wako kwenye mateka ya mambo fulani ambayo wameshiriki. Nikasema one of the things ambayo inaweka watu kwa mateka ni mambo ya kwanza hujawahi delete, even in marriage. Ukikutana na changamoto, maana marriage inakuanga na changamoto, na usidanganywe na mtu hata moja, hata moja hivi. Ndoa formula ni moja tu, ya askofu, ya raisi, taja ya everybody, hata yako. Fomu ni moja. Gusa mtu mwambie fomu ni moja. Ni kuvumilia na kungoja neema. Ndio Paulo aliomba ya kwamba, akasema niliomba Mungu mara tatu aniondolee mwiba. Mnaelewa the story? Alafu akaambiwa nini? Neema. Wewe ongelesha mtu mwambie neema itoshe. Ongelesha mtu mwambie neema itoshe. Neema ifanye nini? Na ninaomba kwa huduma ya Jesus Healing Sanctuary Countrywide isiwahi tumika kuwa ni lango la watu kwenda jehanamu. Na kama ningekuwa na wachungaji wa kuamini wangesema amen. Huduma hii iwe ni lango la kwenda mbinguni, mahali ambapo kila mwenye haki akiingia hapa ana hakika ya kwamba baada ya maisha haya nitapata uzima wa milele, because of the foundation. Sema foundation. Foundation. That's why I'm very serious always concerning foundation. Nilikataa kuwa mhubiri ya kwaya kwaya. Hapana, I will never do that. I will never. And I thank our pastors here, everybody here. Pastor John, Pastor Macharia, Peter, Naftali, our deacons here. Everybody is busy. I bless the Lord for you. Nasema I bless the Lord for you. Inua mikono yako sema hallelujah. Everybody is busy. There's no idleness in this ministry. And will never allow. Praise God. Ikianza na mimi. Unajua mimi Pastor John by saa 11 na kuanga nimemaliza devotion 5:30. Saa ile tu ndio nimeshoka, ndio naamkanga 6 every day. I wake up. Now as naomba, na meditate, na tafakari, and then after that, nikimaliza devotion nilikuwa ninatoka, ninaenda nafanya kile ambayo inanihusu. By saa 4 nimerudi, nimejiandaa, nimeenda ofisi. Sasa wale watu ambao wananifikirianga tu ati mimi ni mtu wa tai na suti, atanikuta kwa ofisi, anafikiria mimi nakaa tu hapo kwa hiyo kiti. Kwa sababu mtu mwambie ameenda mbali sana. Haleluya. Gusa mtu mwambie kuna siku, kuna wakati wa kulala na kuna wakati wa kuamka. Ongelesha mtu mwambie, please my dear brother and sister. Kuna wakati wa kulala, ndio hii maandiko, ni maandiko tunaenda. Praise the Lord. Kuna wakati wa kulala na kufanya nini? Kuamka. Iko na Anthony. Huwa ninakuombea. Unapotembea mara uko Molo, mara Loitoktok, mara Namanga, mara sijui Mwingi, mara Garissa. Ninaomba tu usiwahi enda ukateresa ukakutana na mtu awaye yote anakumezea mate. Mwambie mimi nimeokoka. Namba 2, nimeoa msichana anaitwa Njeri. It is yours. Si mnisaidie kusema amen. Ni ukweli au ni mbaya hiyo? Sio ni nzuri? Ndio uweze ku maintain integrity. Amen. Gusa mtu mwambie the fear of the Lord is the beginning of nini? All wisdom. Unajua kuna andiko, hebu unaweza tafuta hiyo, lakini hebu tusome hii ndio turudi hapa, tutarudi hapa.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya
Tena wengi ya hao walalao
katika mavumbi ya nchi
katika mavumbi ya nchi.
wataamka.
Gusa mtu mwambie wataamka. Wale sisi tunasemanga wamekufa watafanya nini?
Wataamka.
Wataamka. Wataamka. Tuonane, tuonane, tuonane Bandari. Si kuna wimbo kama hiyo? Wanaimbiwa kwa nani? Eh? Kwani mnaogopa? Hamkufi gusa mmoja hukufi bwana. Lakini sasa wanabeba jeneza wakienda kushindikisha kwenye kuweka kwenye kaburi, wanaimbia wimbo tuonane, tuonane Bwana muniitiki. Kwa sababu watu wanaamini kuna usiku ya uamsho, kuna siku ya kiyama. Even Muslim wanaamini kuna siku ya nini? Ya kiyama. We Christians tunaamini. I don't know about Hindus. Maandiko yanasema tena, wengi hawa walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. So milele hapa iko mara mbili. Angalia maandiko, ndio hii. Milele ni mara ngapi? Mara mbili. Ndio hii na ndio hii, ndio hii na mara mbili. Wao walalao kwenye mavumbi wataamka wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi kubwa ya wahubiri sio kuhukumu watu. Kazi kubwa ya wahubiri ni kuhubiri the truth. Kuhubiri nini? The truth. Ndio siku ya kiyama, mtu awaye yote asiseme ya kwamba mimi sikusikia. Actually, for your information, Biblia inasema Yesu anavumilia hadi kila mmoja afikiwe na hii Injili, asikie. Naftali hapa sio kuokoka, hadi kila mmoja afikiwe na hii Injili. That's the word of God. Maana kutakuwa kuna hiyo siku ya kiyama, hiyo siku itafika, na usiwahi enda ukatembea kwa mtaa hii ukafikiria kwamba neno hili la Mungu limefunga jicho. Actually tena imeweka mkaso. Matendo ya Mtume 17:30 weka. Ndio yeye ni Yesu. Shana. Bwana asifiwe. Karibu mami. Amen. Nasema amen. Narudia tena amen. Kama niko na watu wa kwenda wanaoamini kwenda mbinguni waseme haleluya. Shangilia basi kama unamaanisha hivyo kabisa. Ashamed the devil in Jesus' name. You are born again, brother and sister. You are born again. Hallelujah. Oh, rabashalaba. Inasema nini? Basi siku zile za ujinga, siku zile Mungu alijifanya kama asioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Ujinga.
Hata wale ndugu zetu wa Pokot na Wasamburu na Waturkana huko na wale wanakimbishana huko kwa mambo ya ng'ombe, lazima watubu. Na wasipotubu kuna siku ya judgment. Ni murajigwa. Nasema ni murajigwa. Na judgment it apply the same. Wale ambao wanakimbishana kule, hata nafikiri wale ambao wanakimbishana huko wanauana kule kwa kung'ang'ania ng'ombe ni heri kuliko sisi wale ambao tunajua ukweli na hatuyatendi ukweli. Nafikiri kwa kitabu cha Wathesalonike, unaweza kugoogle kuniangalia haraka. Inasema ya kwamba kwa mtu mwenye kujua kutenda haki na atende hiyo haki, kwake ni dhambi. Kwake ni nini? Ni dhambi. Na kile pia umeexalt zaidi kwa maisha yako ina turn kuwa your small god. Hakuna kitu Pastor John inastahili kuja kuwa katikati yako na Mungu. God first, let the rest of the things ifuate. Kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Victor, Nicholas. Nipe Nicholas au nani? Festus. Ile kitu imenisaidia hiyo miaka yote kusimama kwa neema ya wokovu. Tangu niokoke back 1993. Ni vile tu niliamua mimi nataka Mungu.
Actually mimi sikuokoka ati nipate anything. Hata sikujua kama kuna kitu inapatikana. Mimi nilipenda tu Mungu. Na kama kuna kitu wanapenda na chunga sana isiwahi niondokea ni ile hali ya kupenda Mungu. Majibu sitaki niondokee. Na ukitaka kujua, Sulemani ndio mwanaume aliyejaribu yote. Sema Sulemani. Mary, nani? Alijaribu yote. Haya, mniambie alijaribu nini na nini? Eh? Alikuwa na wanawake ngapi?
1,000,
Haya, gawa gawa.
700,
700.
concubines na 300.
Sasa concubines ni kina nani? Yaani mtu kwani alikuwa na nguvu kiasi gani? Wanawake wa nyumbani ni mia ngapi? 700. Alafu wa msituni ni ngapi? Juzi nisikia mtu mmoja akasema, gai gai gai, hakuna watu wako na nguvu kama wanaume. Kutoka Malaba, Eldoret, Nakuru, Nairobi, Emali, Salama, Mtito Andei, Mombasa, ako na mwanamke na analipia kila mmoja nyumba na kupeleka watoto shule. Akasema mwanaume nyagi hata mnatolewa kofia. Mna nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uko nao watu wote una provide. Sasa hiyo tumiji kidogo imetajwa. What about mwanaume anaweza provide wanawake 700? Alafu pia kila mwanamke amezaa watoto watatu watatu watatu. Na unajua zamani hakukuwa na family planning. Kwa hivyo mama anagonga dozen. Dozen ni ngapi? 10, 10, 12. So 12 times 700, 84 something. Una provide. Na sasa ku provide mama moja hivi. Eh? Si ni kazi? That's why usiwahi jaribiwa kuoa bibi wa pili. Maana ni makosa kuchukua mke mwingine na ushindwe kutoshelesha mahitaji yake. Haistahili kamwe. Unachukua mke mwingine alafu unaweka pale ule wa kwanza huyo unamleta kwa sababu zenu ambaye tu sijui ni gani, uta neglect one moja, ati ni one moja, utatenga moja. So kwako itaturn kuwa ni shida, maana Mungu anadai uweze kuprovide for your family properly kulingana na uwezo wako, kulingana na nini? Uwezo wako. I told him, niliambia mama, mimi nataka watoto tano. Actually mimi ndio nilisema nataka watoto wangapi? Tano mimi. Maana nilitaka watoto ambaye nitajaribu niwezavyo as a man ku provide mahitaji yao. Na nikaweka kidete, nikaweka miguu chini, nikamwambia mama, ukipitisha ya sita ujue nitakasirika, nitasimamia darasa ya 12. Akaogopa. Kaambia 5 tu imenitosha. Sitajaza dunia hii peke yangu. Adam ndiye aliambiwa saa jaza dunia, au mtu wa kwanza, lakini mimi nikasema nitasimamia 5 ndio niweze kung'ang'ana, kutia bidii, kuprovide for their needs. Si ati ni jenyeri niweke kama mtu hapa nimsalishe niende kwingine. Hapana, that's not me. I'm a child of God and I love the Lord. Daudi anasema nawezaje kumtenda Bwana dhambi? Oh, haleluya. Nasema haleluya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Nafikiri bado kuna ingine inasema ajuaye kutenda haki na atende hiyo haki. But twende kwa hii. Yeye ambaye anayejua kutenda nini? Mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwa hivyo mtu ambaye nimekuhubiria hapa, my dear brothers and sisters, hiyo miaka 13 by the grace of God tumekuwa hapa usiku na mchana, hatujajificha popote, hatujawahi kuwa na wazo la manipulation. Tumekuwa dhahiri kwa kuwaletea neno la Bwana kwa ufasaha. One of my son, spiritual sons, Kijana anaitwa Morris alikuja kunitembelea juzi Friday, alitoka all the way from Lodwar. Kijana alikuwa ananipigia keyboard vile unanipigia Mturkana, na nilipatana na kijana Morris kwa kupitia mhubiri anaitwa Ashuka, alienda kuhubiri Lodwar, akaleta kijana, alipofikisha Maralal akamdam kijana akajipata kwa mikono yangu, nikamwambia tukae hapa, mimi ni baba ya kila mtu, kuja. Tukakaa naye, akapiga keyboard, tukakaa naye, yeye ni orphan, kakaa kakaa, baadaye akarudi kwao Lodwar. Huyo ndio kijana ananialikanga Lodwar, anaenda tu kwa mhubiri, hata sio wa kanisa yake, ili mali anashiriki. Naambia I have a powerful spiritual father, I have a dynamic man of God, Bishop Marimbe, please mualike. Mara hiyo yote nimeenda Lodwar na nalipiwa ya ticket kwenda na kurudi, ni do that invitation of that young man. Mungu akamuinua from kwa hiyo kiwango, saa ni moja ya watendakazi kwa ofisi ya governor ya Turkana. Jamaa ameenda anafanya macontract na nini na nini. Morris alinitembelea last Friday na mashini kubwa, akaniambia, baba, mimi nimekuja tu kukuona tu vile unaendelea, twende mahali tukule, mahali unakupenda kukula nyama, na wewe ndio utasema kama utachomewa mbuzi mzima au utafanyiwa nini. Gusa mtu mwambie alijipanga, maana kile nilipanda miaka nyingi kwa mtu ambaye sikuwa natarajia chochote, sasa inanirudia. Asubuhi akasema sikuona mama kabla tujaingia ibada, I have to see my mama. Wote tu nihubiri tu neno tu kwa huyu uzuri tu, maana iko na reward yake. Na sasa hiyo akija Apostle Sari ndio huyu amefika, kijana amelipuka mbaya, Mungu amemuinua sana. Mtu ambaye nilimchukua kutoka class 6 mpaka standard 8 nikawa sina pesa kupeleka high school, nikamtafutia kazi ya studio, tukaendelea. Jamaa sasa Mungu amemtajirisha sana, ako na kampuni ya security ambayo inaitwa Saisambu, ako na zaidi ya maaskari mia ngapi na 30. Juzi nimemwambia lazima sasa hii kampuni yako nataka kununua shares. Kumbe sasa ndio nimejua umuhimu wa shares. Kwa kila askari hata akikula shilingi 3,000 watu anakula 5,000 ni pesa ngapi? Si upige eh? Kusa mtu mwambie si ufungue kampuni inaitwa chukua rungu, chukua nini? Praise the Lord. Tunakaa wanaongea, wananiambia Bishop, tuna appreciate ile malezi umetulea, ile mafundisho umetufundisha, lakini the problem nowadays watu hakutulia kufundisha. Nani alikwambia hii dunia? Kusa mtu mwambie hii dunia haiishi. Wewe ongelesha mtu mwambie hii dunia haiishi. Unajua by now, kando na mambo ya uchumi, Pastor John, nimekuwa nikiomba Mungu tupe mahali pa kupanda Jesus Healing Sanctuary, zile tulisema mbili. Mungu aliniambia simama kidogo, maana sio Mungu akaniambia wewe wacha kuona watu alafu unafikiria unaenda pale, kuna specific places. Wait, wait. Sasa sijui ni Othaya, sijui ni Naro Moru ingine, sijui ni Nanyuki, sijui ni wapi. Bwana bado tu ananipeleka hapo, bado hajanipea. Mungu aliniambia simama kidogo. Oh, haleluya! Nasema haleluya, praise God. Gusa mtu mwambie hiyo kitu hicho unajua, tendea haki, tendea kazi. Ongelesha mtu mwambie hicho ambacho unajua, fanyia kazi. Kitabu cha Amos, soma Amos 3:3, if I'm not wrong, inasema wawili hawawezi tembea pamoja kama hawajakubaliana. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja pasipo wasipokuwa wamepatana? Wakati wote unapoona wawili wakitembea, kuna mmoja ameinfluence mwingine, alafu akakubaliana. Ndio sababu kuna mke, my brother here, kuna mke na kuna mume. Mume inaaminika ndio kichwa ya familia, na mama ni nini? Ni shingo, au kwa lugha rahisi ni msaidizi. Msaidizi maana yake kwamba ni part and parcel of the process. Niguo. Bwana Yesu asifiwe sana.
So, wakati tuko nawe hapa kanisani, usikubali kutoka hapa na uwe influence na wale watu unatembea na wao. Usijiachilie kiasi ya kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi tukikutana na wewe katikati ya watu nikikwambia dada, Bwana asifiwe, na mzuri sana, niko na haraka. Hata hakuna haraka, ni vile tu umecreate haraka hapo. Maana unahepa Bwana asifiwe ndio usitoe ushuhuda kidogo. Kwa sababu mtu mwambie utatoa ushuhuda. Biblia inasema kwamba wameshinda shetani. Amen. Wengine wamefika to a certain level hawanakana wokovu, wanasema kwamba usilete mambo ya kanisa hapa, maana hii ni area ya kazi. Kwani salamu ilikataliwa? Salamu yetu ya Wakristo ni gani? Mimi nauliza, salamu yetu ya Wakristo ni nini? Si ni Bwana Yesu asifiwe? Kwani tumepiga story mingi hapo? Ile mbaya ni kwenda kukaa haido hapo. Unatoa ushuhuda mrefu, ati pepo akaruka nikapiga teke. Hatuko hapo. Nimesema Bwana asifiwe. Na unasema amen. And then ninaenda unaenda. Si ati kwamba nikikuombea Bwana si unaniambia mzuri sana. Hapana, hiyo acha. Kwa sababu mtu mwambie pokea ujasiri wa wokovu Bwana. Wewe mwambie mtu mwambie pokea ujasiri ya wokovu. Praise God. Mnaona hata Waislamu hawafichi. I love Wakorino maana wameamua hata kufunga, lakini sawa. Bwana siwe sana. Wanafunga kilemba. Wanajulikana Mkorino. Nasalimia tu habari wa Gedhomo mzuri. Na Waislamu wanafaa buibui yao, wanajitambulisha kwamba mimi ni Muislamu na wako na kofia yao rangi tofauti. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananiambia Bishop, sijui ile kweli ujumbe ulikuwa unataka kutuhubiria. Gusa mtu mwambie wachana hiyo ujumbe ya kitabu. This is the message. Praise God. Unajua hata sana nilikuwa nimeandika notebook kubwa. Nikitoka kwa ofisi kwenda kwa church, Mungu akaniambia hiyo kitabu yako weka kando. Nataka kunena na watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nimeng'ang'ana wiki mzima, ninaomba, ninajaribu kufanya study, nafungua kitabu right left center. Mungu akaniambia wewe acha story hiyo yako, pambana na vitabu yako. Kufika Sunday akaniambia weka hiyo notebook yako kando. Kuna kitu inaitwa Rhema what? The right message. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tena msaada wa Roho Mtakatifu. Je, wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hawawezi. Nao twende tusomee hiyo ujumbe ni kupitia kwa urahisi, alafu tumalize. Kwa nifundishe ujumbe, ilikuwa nifundishe ujumbe kuhusu kujitoa kuwa dhabihu mbele za Bwana. Romans chapter number 12 and verses number 1. Romans chapter number 12 and verses number 1. Tusome kwa haraka tafadhali. Nani anasoma? Ambaye bado tu inashikamana na kile nimezungumzia tayari.
Ndugu zangu,
Basi ndugu zangu,
nawasihi
na wasii asa intae lalashala lainei tulmuru lengai, kwa huruma zake Mungu,
kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
toeni mili yenu iwe nini?
dhabihu
Wapendwa, iwe nini? Dhabihu
iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu,
iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu,
ndiyo ibada yenu yenye maana.
ndio ibada yenu yenye maana. Praise God. Any service ambayo unaweza fanya kwa Mungu ambayo itokani na moyo, haijatoka kwa moyo, maana ibada ni moyo. Sema ibada ni moyo. Hiyo ibada haijafikia kiwango yake. Paulo aliangalia wapendwa ya kanisa la Warumi, akaona watu hata kama basi wameamini, lakini kuna kiwango hawajaweza fika. Ile tunaita personal dedication, ile hali ya kujitoa mwenyewe. Akawasii, anawasii akasema, ndugu zangu, ninawasii kwa huruma za Mungu, Toeni miili yenu, miili yenu. Iwe dhabihu iliye hai takatifu. Toeni miili yenu iwe dhabihu iliye hai takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Antoni, vizuri kuwa honest. Kila mtu lazima awe honest to yourself. Maana wanasema kuna mambo matatu huwezi danganya. Huwezi danganya Mungu, na huwezi danganya nani? Shetani, na nani mwingine? Na wewe mwenyewe, you know yourself. Although Biblia inasema kwa kitabu cha Yeremia, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, tena una ugonjwa. Inakuwa na nini? Ugonjwa ya kuficha, nani awezaye kuchunguza? Maandiko inasema mimi Bwana nachunguza viuno na kutambua mawazo. So Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Mnajua kuna dhambi ambayo Biblia inasema dhambi ya mauti. Dhambi ya nini? Dhambi ya mauti. Na kuna ile ambayo na hivi sasa ni hii tu ambayo unafanya fanya bila wewe kujua, ambaye Mungu tu anakusamehe kwa ignorance yako. How many brothers leo ambao wanakunywa? Si ni wengi? Alafu Sunday je, amejikasa kwa kanisa, ndio protocol officer, mlevi kabisa wa kanisa. I thank God for the first time, for the first time niliona askofu wa Catholic, na sio wa jimbo zote za Kenya, ni ya jimbo moja tu ya Samburu. Alisimamisha fathers 7, mliona kwa TV? Akasema hawa fathers wanasimamishwa maana ni washarati na ni walevi. Alafu kama father amesimamisha, hata watu Bwana asifiwe. Karibu nisimamishe hapo, ni vile sijui kile alifanya. Alisimamisha akasema kwa sababu ya sababu 4. Ati? Usharati, ulevi. Hebu pigeni ya askofu makofi wapendwa. Huyo ndio Pentecostal preacher. That is a really serious preacher. Mmesikia hiyo? Kakutana na mzee mmoja huyo kanisa sasa. Leo ni lini? Ni Sunday. Friday. Akaniambia Bishop, mimi nasikia aibu hata kwenda kanisani Jumapili. Nikamwambia kwani, akasema kwani wewe hujaona wewe ndio mgeni Jerusalem, hukusikia matangazo? Nikamwambia basi kama unaogopa kwenda hiyo ni kuja yangu nikuhubirie. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninashuku makanisa ya kiroho pamoja na wahubiri wao, haki mtawakuta wengi jehanamu. Mimi nawaambia ukweli. Hata siku hizi my dear pastor, watu hata kunena kwa ndimi wamekopi mpaka unasikia mtu hata akinena unaaibika. Ati kodo kodo, shindwe kabisa shetani. Fire! It's an embarrassment. Kitu ambacho haina impact, haina uguso. Mtu aliye najaswa na Roho Mtakatifu akianza kunena, hata wewe unasikia nywele inasimama. Lakini hapana, hapana. Uza mtu mwambie hiyo mchezo tutaacha. Hiyo tutaacha. Hiyo mchezo tutaacha. Tumekopi mpaka ndimi. Na hiyo sio ati ni Mungu anatafuta, ni njia ya manipulation, ya kumanipulate watu. Alafu wamefungua turuninga nyingi siku hizi. Nyingi. Alafu wanaweka, kuna wengine hapa sema kwamba nataka kuzungumzia kitu fulani, nasema yes, mwingine anasema sema nabii. Yes. Uganga mtupu, haina tofauti na letoko.
Ya kutupa maina. This is very serious. Na watu wanapenda, watu wako huko. Na unajua ni kwa nini Pastor John watu wamekataa makanisa sasa ya kiroho? Wametapeliwa, sio kumanipulate, sio hawajakuwa manipulated tu peke yake, wametapeliwa mpaka wakakata tamaa, ndio makanisa hii iende kabisa. Sasa kuhubiri Kenya, Pastor Naftali, hata maybe tu ni Mungu anakuandaa ndio ujenge muscles, ujenge misuli. Maana kitambo hata watu wa kuamini utakuwa umefanya kazi kubwa. That's why ninaombea siku hizi, naombea baba zetu wa imani. Mzee Arthur Kitonga, Bishop Paul Mutua, Mark Kariuki, Bishop William Tumising, watu wazee ambao wameshikilia anga tangu 1976, wameshikilia mpaka juzi 1995 walipoanza kuzeeka, wakaacha sasa ati another generation wachukue. Tumechanganya watu ili haijawahi onekana dunia hii. Mungu tu atusamehe. Mwingine alikuja mara akakuwa na watu pesa sana. Akasema sasa kesho ni siku ya kuombea ma ATM nini? Na akasema siku hizi nowadays I'm not struggling. Niko na design 21 ya kunena. Huyo akakuta watu innocent. Na hakuna kitu mbaya kama utumie vibaya mtu ako innocent. Watu walileta. Akasema kwamba enda utoe kile kwa account na nini yako weka kwa bahasha, weka hapo. Hii inaombewa, hii ni prophetic. Sasa hiyo wakati ulikuwa tunapanua midomo hivi ni Mungu tu tunataka. Mungu tu tunataka. Siku hizi hakuna mahali ngumu kuhubiri kama mara mara. Sana. Ngumu. Lazima uwe umejenga ushuhuda kutoka mbali. Ninawaambia ukweli, ni mara zaidi kufungua kanisa hata usikuje jaribu, usijaribu, tukae hapa. Ngumu. Mwanaume akaambia watu sasa kesho baada ya lunch hour itawekwa yote hapa, alafu after that mtakuja baadaye kutoka saa 10 kuchukua. Alichukua pesa bahasha, inaitwa nini hiyo kitu? ATM, arudisha kwa bahasha. Ilikuwa imeandikwa jina, kaeka hapa. Aliondoka usiku ya saa 7. Kila mtu alikuwa anakuja ATM yake hapo, lakini doo hakuna. Doo hakuna. Kuza mtu mwambie, mbona unakaa kama wewe suspect ulipatikana hapo kwa Kagere Road? You must be serious and you be honest. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inasema na wasii. Hii ni gani? Soma hiyo, hebu tusome hiyo. Umeniwekea andiko nzuri. Haya, tusome.
Mtu akimwona
Tusome kwa pamoja.
ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti.
Mnanielewa? Ukiona ndugu yako anatenda dhambi isiyo, utamwombea. Na Mungu atafanya nini? Atampa uzima. Ehe, endelea.
Sisemi ya kwamba karama ya majibu
Bwana, kama kuna kitu hapo chini. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Gusa mtu mwambie ninakuombea upate uzima. Ongelesha mtu mwambie ninakuombea upate uzima. Lakini sio dhambi ya mauti. Kuna dhambi ya mauti. Ndio hiyo. Sasa nilikuwa natafuta hii soma. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Ndio hii. Hata wewe mwenyewe unaweza kujielezea ni dhambi gani hiyo ya mauti. Hebu kuna andiko linasema, iko kwa kitabu cha Hosea. Tutoke hapo sasa. Iko kwa kitabu cha Hosea, nafikiri nitafungia hapo. Inasema hapana neno lingine linaendelea kwa dunia ila kwa kuapa na kusini. Baada ya kusini dunia yote inaomboleza. Dunia yote inafanya nini? Tafuta kwa kitabu cha Hosea, I think 13:2. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Toa mwili wako iwe dhabihu, usijichanganye mpendwa. Unajua Mungu tu hata hataki watu wengi waokoe hii nchi, anataka few brothers and sisters, watu wako ambao wako very serious, very serious. Waambie tu Mungu, tunaomba tafadhali, Tunaomba tafadhali, samea nchi hii, samea generation yetu, samea uzao wetu. Hiyo ni
Na sasa wanazidi kufanya dhambi, nao wamejifanyizia sanamu kwa fedha yao, naam, sanamu kwa kadiri ya akili zao. Zote pia ni kazi ya mafundi, nao huzitaja hivi wanaume watoao dhabihu na wakibusu damu.
Bana, kuna hiyo ingine atafuta, tutaipata tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Itoe kuwa dhabihu. Say no to sin. Kataa dhambi kabisa. Usikubaliane na neno lolote ambalo halileti utukufu kwa maisha yako na kwa Mungu. Don't associate yourself with things ambazo pale inaleta uharibifu. Unajua kuna kitu unatenda saa hii, wewe unafikiri haina matokeo yake. Hakuna kitu ambacho haina malipo yake. Hakuna hata moja. Kuna andiko linasema ya kwamba kuna watu wengine dhambi zao inatangulia. Inatafanya nini? Alafu kuna wengine anasema kwamba matendo yao pia itawafuata. Hakuna kitu ambacho unafanya ambayo is not recorded here on earth. Praise the Lord. Bado niko natafuta hii andiko Hosea. Nasema hapana neno lingine ambalo wanadamu wanafanya chini ya jua ila kwa kuapa kwa uongo na kusini. Uruka na damu, kugusana na damu, dunia inaomboleza. Hosea 4 verse number 2. Muangalie hiyo. Ndio hiyo. Hosea chapter number 4 verse number 2. Alafu tumalizie hapo. Haleluya.
Hapana neno ila kuapa kwa uongo.
Hapana neno ila kuapa kwa uongo. Hebu anzia verse 1. Na usome kama mjasiri mwa Mungu. Kila hebu tusome kwa pamoja tafadhali.
Lisikieni neno la Bwana, enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi,
Bwana na mateto nao wakao katika nchi.
kwa sababu hapana ukweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi.
Oh my goodness. Wala kumjua Mungu katika nchi. Verse number 2.
Hapana neno ila
Hapana neno ila kuapa kwa uongo
kuvunja ahadi,
na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kusini.
kuua, kuiba, kuzini, kuruka
Uruka mpaka.
na damu.
Ehe. Endelea. Verse 4, verse 3.
Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atafadhaika, pamoja na wanyama wa porini na ndege wa angani, naam, samaki wa baharini pia.
Yes. Mwanadamu tumeleta madhara makubwa kiasi ya kwamba hata tumeumisha hata wanyama tu innocent. Maana wanadamu wanakataa Mungu. Wanadamu wanafanya vitu ambazo za kutisha. Nowadays dhambi imekuwa ni kama kitu ya kucelebratiwa. Praise God. So verse 2, verse 1 nasema sikilizeni neno la Bwana enyi Israeli yote. Hakuna neno lingine kwa hii dunia ile kukataa Mungu. Verse number 2, hapana neno ila kuapa kwa uongo. Nowadays uongo ni kama talk of the day. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekuwa hawajali, na mtu wa Mungu tu ameokoka, unadanganya kabisa. Life, life.
Yaani na unatoa story tamu ya uongo na sijaiona kitu tamu kama story ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua zamani tulikuwa tunajua wamama tu ndio wanasengenya. Siku hizi wamama hata wasengenyi sana, wazee ndio wameongeza percentage zaidi. Wameenda to the next level. Ila kuomba kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kufanya nini? Hii ni geni. Mambo ya kuua ni geni. Na kuiba, kuiba naye ni geni. Sinaongea na nyinyi. Na kusini, kusini ni nini by the way? Siongee kwa ujasiri. Again, sema kwa ujasiri. Again. Sio ni biashara? Juzi niliona kwa mtandao mzee tu wa heshima ameshikwa na makahaba. Sasa na unajua makahaba hawakuangi na uoga, hawakuangi na nini? Anasema utalipa. Ni hapa. Oh Jehovah Guy. Na ni kweli. Kumbe ni hapa. Wanamshika wanavuruta, wanasema kuja. Lazima ulipe. Huwezi kunifanyia kazi usiku mzima alafu najaribu kwa hapa hapa. Utalipa. Sasa nilikuwa nauliza kai. Kai, nashukuru Mungu sio mimi. Nashukuru Mungu sio mzee mmoja wa kanisa. Ukweli. Maana nitaingia wapi? Utaingia wapi? Na unajua walikuwa wanamfutoa kwa corridor, walete kwa mahali pa wazi uoneka. Eh? Mzee na kuna tumbo. Kwa sababu mtu mwambie chunga corridor usifurutwe. Na unajua hao wanasaidiananga, wanakuanga na sako yao. Furuta! Lazima wala mzee anakatalia kwa corridor huko. Niliangalia nikasema Mungu, kumbe ni hapa. Wednesday hapa tu Mokoroini walifika nyanya ya ndugu. Unaona hiyo nyanya ndiye amezaa baba ya kijana aliyeoa Naomi, Naomi yangu, my third born. Walikuwa hapa last week wakimsika hiyo nyanya. Silitangazwa kila mahali. Wale rep wakamuua. Mimi na nashindwa. Hii vijana wanauliza nini mama mzee? Na vitu hapa inapeanwa free free. Hata iko ya 100. Waliua shosho ya shemeji yangu. Hata nimekasirika sasa. Wameniulia shosho na sijamuona. Kijana wangu amekaa hapa siku tatu. Ati baba, tuko nyumbani. Akina hata nyinyi wanawake ni maajabu sana. Sasa Msamburu anasema ati ako nyumbani. Ameenda kabisa. Msichana yangu kabisa. No. Yeah, tuko nyumbani. Ana sasa baba, unajua sasa ameua nyanya yetu. Kweli nimekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kusini. Na Mungu tu anaangalia. Huyu ni wa praise and worship. Huyu ni mdikono kanisa. Huyu ni pastor. Hata Mungu anashangaa. Nauliza sasa uko wapi kwa hii dunia? Na kanisa ndio parliament ya mbinguni hapa duniani. Sisi ndio wawakilishi. Naonekana Mungu atatuma Gen Z. Mungu ako na majenzi yake sasa wakuja kwa parliament. That's why unaona hata majenzi, unajua tulibakisha kidogo hivyo occupy makanisa. Tulibakisha kidogo hivi, ni Mungu tu alihurumia. Alikuwa anasema hii mapasta tutawatoa. Sasa nyinyi sio pastors, sasa nyinyi ni mikora ingine. Unajua ni nini ilifanyika hapa? Tumeleta ulafi.
Na mnajua kitabu cha Timotheo inasema na fedha ya aibu usipokee. Pesa ya nini? Ya aibu. Now, fundraising is not bad, lakini lazima ujue what we call timing. Nini? Timing. Hewa ni gani? My governor aliniuliza kwa mazishi ya Reverend Patrick Bishop, please kuja nitakupea everything, kila kitu nataka. Kasikia kwa moyo, si hata ninataka pesa na mimi najua huyo, ningemkaribia tu naenda kwa ofisi naambia kwamba nataka pesa, hata ningenipea 2 million, lakini naye ningerushwa kwa mtandao kwa Facebook, Bishop Marimbe amechukua kutoka nia, hata ile shida tulikuwa naye hapa karibu kwa neighbor, si mna habari eh? Ni matokeo tu ya kwamba pesa ilipeanwa na bila kushirikisha wenzake, si walinyongana mchana. Mimi niko kwa mafundisho, ndio hiyo maandiko, kuiba, uongo, kuiba, kusini, hiyo vitu yote. Alafu sasa ile interesting part hapa, maandiko inasema uruka ufanya nini? Baada ya ilipofika kusini, uruka mpaka na damu kugusana. Angalia hapa, uruka, baada ya ilipofika kusini, hapa kuua na kuiba haikufikia hiyo, lakini ilipofika kusini kunini? Again, usinzi au usharati. Maandiko yanasema uruka mpaka damu ugusana na damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ugusana na nini? Sasa from there dunia inaanza maombolezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna a time walitoa statistic fulani wakasema pesa ile inatumika kununua condom ni billions of money. Kuna mtu anaweza kumbuka hiyo kidogo? Kwani nimewatukana? Mbona ni kama mnaona nyuso ya watu imechange? But that's the reality. Bwana Yesu asifiwe. That's the reality. Damu hugusana na damu. Endelea, ruka, usongesha kidogo. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza. Zamani ulikuwa ukikonda kidogo hivi, ile tu ya kawaida, akasema amepatikana. Amefanya nini? Sasa the next step wanangojea ni kabu. Lakini siku hizi story imebadilika. Mtu mwambie story imebadilika. Siku hizi sio wale watu webamba ndio wanaonekana wako na nini? Maana kuna madawa inaitwa nini hiyo madawa? ARVs. Wanasema inanyoresha ngozi alafu inanonesha. Sasa unashindwa tu kimesea mate. Very serious thing. Now you don't know. Sasa the best thing to do ni kuachana na hiyo barabara. Nimeongea sijaongea? Nani anaongeanga hiyo? Ni Wajackoyah. Anasema kitu, anasema nimesema sijasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nauliza, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tuwe watakatifu, lazima, lazima. Hiyo sio tafadhali kwa mtu ambaye anapenda Mungu. Ndugu sima sasa. Mungu bariki hawa watu wananiangalia.
Jina la Yesu libarikiwe, jina la Yesu litukuzwe. Kemea kila attack, kemea kila mashambulizi, kemea kila attack za mapepo katika jina la Yesu. Ninakataa kupoteza nguvu zangu, ninakataa kupoteza uwezo, ninakataa kupoteza mamlaka katika jina la Yesu. Ninarejea kwa mwito, ninarejea kwa uzima, ushirika wa Roho Mtakatifu, ndio sehemu ya Bishop Marimbe, in the name of Jesus Christ. Hey, in the name of Jesus Christ. Ninaharibu kila misingi ya mapepo, ninaharibu kila madhabahu ya wachawi na washirikina kwa jina la Yesu. Kila njama ya mapepo kwa ulimwengu wa kiroho, kila msongamano ya dhambi na kuzimu, ninakataa katika jina la Yesu. Ubarikiwe Mungu na utukuzwe, ubarikiwe jemedari wa vita. Inua sauti yako, shangilia Bwana kwa shangwe. Wapendwa, ninasikia kuna freedom in the spiritual realm, kuna uhuru kwa ulimwengu wa rohoni. Raise your voice and shout the Lord once again in the name of Jesus. Glory to the Lamb of God.
Baba, asante kwa neno lako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, na watu wa Mungu waseme amen. Naomba tuchukue dhabihu.